Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nimeenjoy mzee wa mipasi milioni sana sana sana. Kwanza siku zote nawaambia watu kila anapokwenda wana Simba kila mkoa wanakuwa wako wengi kuliko ya aina yoyote. Hii ni ukubwa wa Simba Sports. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, na enjoy sana, narudi zangu Dar es Salaam kwa mzee wetu Chalamila ana baya pamoja na majonzi ambayo tumeyapata kudondokewa na gorofa pale mtaa Mchikichi na Kongo.
Una amani sasa. Ndio. Sahihi, sahihi.
Tunajua ndugu zetu wanaendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anawasaidia, na naendelea tena nawapongeza sana serikali yangu kwa kujua umuhimu wa maafa ni kitu gani. Wamefanya kazi yao kwa usahihi, wamepeleka uokozi sahihi, swala limekwenda vizuri. Kwa kweli nawashukuru sana serikali yangu, namshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa watu, kipenzi cha watu. Samahani kidogo tano tena
Mitano tena. Sawa bwana. Jana ulisema kwamba Pamba hawawafungi hata iweje. Kweli bwana imetimia.
kaka, vitu vingine utakiwa hata kwenda hata shuleni. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na hivi unajua kushiriki sana ibada Mwenyezi Mungu naye anakuonyesha mbele ya safari kuko vipi. Na anarudia tena kukuambia Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 12 na miezi 6 kuingia kanisani pasi na kukosa hata Jumapili moja.
Hai bwana wewe, hongera sana bwana.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu mwingi wa rehema.
Kwa Mungu sana.
Kwa kweli nimefarijika sana, na nashukuru sana wana Simba wa Mwanza, na sio Mwanza tu, Tanzania nzima. Dua zao na sala zao ndio zinaendeleza ile slogan yetu ya ubaya ubwela.
Mwalimu Fadlu mlisema ameutaka mchezo na kweli tuliona ni miongoni mwa michezo ambayo ilihairishwa na leo amekuja kuutumia hapa kama mchezo wa mwisho kuelekea michuano ya kimataifa. Je, mmeonaje mbinu zake sasa? Namna ambavyo ametumia leo unawapa uhakika wa tabasamu?
Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu, namshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi Tajiri kijana Mohamed Dewji Mo. Technical bench kalitengeneza ile kisawasawa. Tuna Fadlu David Guardiola mwembamba anayoyafanya amekuja kusababisha hata ile timu yetu ya Simba Sports sasa hivi kila mchezaji anakuwa anautaka ule mpira. Wachezaji wana hamu na hii kazi na umri. Asilimia kubwa wachezaji wetu hata kwenye mambo ya kustafu bado hawajastafu, hata bado hawajastafu.
Kazi na umri.
Yani hata wengi asilimia kubwa walitakiwa bado waendelee shule. Tena itakiwa Mheshimiwa Ridhiwani aangalie, nahisi kabisa kuna baadhi ya wachezaji wangu muda wa kufanya kazi bado itakiwa waende mashuleni.
Wadogo sana.
Mwenye na waziri wangu wa kazi, ajira na ulemavu wa vijana Mheshimiwa Ridhiwani, ambaye mwenyewe anakuwa na kauli yake moja, anapenda kusemaga kwamba jambo likufurahisha sana usiwaambie watu, lakini mimi nawaambia watu Fadlu Guardiola mwembamba kwa hichi alichokifanya kwetu sisi wana Simba tuna enjoy, na naona kabisa Simba hii hata ile slogan yetu ya ubaya ubwela haikuja kindondokela ndondokela, imekuja kisahihi, na haya tunayoona kama mimi mzee wa mipasi milioni kwa leo huwezi ukaamini. Leo tumepiga pira sato pasi pamba.
Bila sato.
Pasi pamba.
Bila sato lipoje?
Sato anaeleweka. Pira lenye ukubwa wa hali ya juu. Afu pasi pamba yani mtelezo tu. Chuu. Mambo anaondoka.
Licha ya uwanja kujaa maji.
Simba Sports ilivyo, kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu kwa hichi alichokifanya. Tuna wachezaji wetu tunavyoona pamoja na technical bench, hasa wachezaji wetu kwa kuwaletea viatu vya kucheza kwenye mvua, vya kucheza kwenye mvua. Yaani leo ngoma angesema hata twende tukacheze Ziwa Victoria.
Mpo tayari.
Viatu vya kucheza football katika Ziwa Victoria tunavyo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nashukuru sana sana, narudia tena kuambia watu, nashukuru sana wana Simba wa Mwanza wamejitokeza kwa wingi, kila ukipita ilikuwa tari pasi milioni pasi, yani na enjoy, natamani kama nibaki hapa Mwanza.
Baki.